Hili kwa upande wangu. Juzi Diamond alisema kwamba wa West, kwa maana watu wa Nigeria na nchi zingine kule, anasema sasa hivi ameingia kwenye mfumo kama tumewaweza. Jaymelody, una hii experience, umeona umeenda show, umepiga mpaka wapi nje huko mataifa ya Arabuni na wapi Komoro, umezungumza na nini, unaona wapi mziki wa West na huku East Africa, kwa maana Tanzania tumewapata washikaji ama mlima bado ni mrefu?
That's it. Kiukweli sisi unajua, kiukweli tunafanya kazi nzuri sana na mashabiki wanatusupport sana. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kujua, wa Nigeria kwanza wako wengi sana, sio tu Nigeria, Ulaya, yani wako wengi sana. Kwa hiyo nafasi nyingi wanazipata pia kwenye masehemu yale mabranch ya ma Spotify manini. Kwa hiyo wana uwezo kuwaingiza wasanii wao kwa sababu wako wengi kwenye hayo maeneo, na sisi Watanzania ni wachache sana huko. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona bado tuna safari ndefu, lakini tunawagusa kama hivyo, tukiwagusa kama hivyo Diamond amewagusa, sio mbaya, kidogo wanashtuka. Unajua ukiwa kama hakuna mtu wa kuwashtua inakuwa sio vizuri zaidi. Kwa kama hivyo tunawagusa kidogo wanashtuka, ni sawa. Lakini ukweli ni kwamba washikaji wametutangulia sehemu kubwa sana. Sasa hivi wanaingia kwenye matuzo makubwa, lakini pia tumepata bahati nzuri, mtu wa South Africa pia yule nani Tyla amefanya vizuri pia, umeelewa? Kwa hiyo hivyo pia nao wanapata challenge, wanaona kumbe washikaji wapo, umeelewa? Kwa hiyo wanajiongeza pia, lakini kikubwa zaidi tuendelee kufanya kazi nzuri, production nzuri, kwa sababu pia huko Ulaya watu wanahitaji production nzuri, sio tu kazi inakuja, wanahitaji production ambayo imesimama kuanzia video, audio na kila kitu, lakini kuwafikia it's easy, kwa sababu pia hata wao watu watawachoka kama walivyoichoka R&B. Unajua sasa hivi Wamarekani wanasikiliza sana R&B kama wanavyosikiliza Afrobeat, umeelewa? Lakini nitakwambia ukweli, kuna wakati wataona ah, hata Afrobeat imechosha, sasa tusikilize hata nyimbo zingine. Watakutana na Bongo Flava au watakutana na Latin music, hivyo tu. Hata Latin kuna kipindi walikuwa wanafanya vizuri sana, yeah.
Okay, sawa. Venye tushaijua ni hapa Warehouse Masaki.
Ndio.
Tarehe muda.
Tarehe Kiukweli, ningependa kuchukua nafasi hii pia video na waandishi wengine kuwaambia watu kwamba shughuli hapa itafanyika tarehe 20 ya mwezi huu Masaki Warehouse. Kwa watu wakaribie sana, lakini kikubwa zaidi kutakuwa na mastaa wako ambao unawapenda, watu ambao nimefanya nao collabos, watu ambao nimeimba nao zamani muda kidogo. Kutakuwa na ngoma nyingi za zamani, kutakuwa na live band. Je, utamsikia live band show yake kubwa ya kwanza. Lakini kikubwa zaidi tu, sasa hivi tiketi zinapatikana Nilipe App. Ukiingia Nilipe App unaweza kuchukua tiketi na inapatikana pia kwa Sharo wa Instagram, inapatikana kwa Shishi Food na maeneo mengine ambayo tutaendelea kuwatangaza zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki zangu na wadau ambao wanapenda muziki mzuri, watu ambao wanapenda kuburudika, watu ambao hawataki usiku wao upite hivi hivi bila burudani, wakaribie pale Warehouse kwenye tiba ya JAYMELODY. Don't miss it.
Nice.
Brother, asante.
Shukran pia.
Sawa, usikate. Mimi nataka nimalizie moja.